Mlio. Mfanyabiashara wa ndizi amefariki dunia baada ya kupigwa na radi na wengine wanne kujeruhiwa wakati mvua kubwa iliyoambatana na radi ikinyesha katika eneo la stendi kuu mjini Tukuyu, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya. Taarifa ya Rose Chapewa inafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa ya mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe Dr. Marco Mbata, amemtaja mfanyabiashara huyo kuwa ni Freeman Swai, mkazi wa mkoani Arusha, ambaye anadaiwa alikuwa Tukuyu kwa ajili ya kununua ndizi na kwamba amefariki wakati akipatiwa matibabu kwenye hospitali ya Makandana baada ya kupigwa na radi ambayo pia imechanachana mti mbichi uliokuwa karibu na kibanda ambacho marehemu alikuwa amejikinga asilowe na mvua. Amewataja majeruhi kuwa ni Oliver Ipiana, Anna Jericho, Juliana Francis na Stella Nzite, wote wakazi wa Tukuyu ambao wametibiwa na kuruhusiwa, na kwamba mwili wa mfanyabiashara huyo umehifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Makandana.
Pokea majeruhi ya watu wanne na mtu mmoja ambaye amefariki kutokana na kupigwa radi maeneo ya Tukuyu mjini. Mstarikiwa alikuwa amevaa earphone na simu, na alikuwa anasikiliza muziki, alikuwa anaongea na simu, lakini amevaa earphone. Sasa lile radi tulivyochunguza limeanzia kwenye sikio pale ilipokuwa kwenye earphone, limefuata ile kamba yote ilipokuwa imeishia mpaka chini kiunoni. Tunachoweza kutoa tahadhari kitaalamu kwa Watanzania wote, hasa kipindi cha mvua, hasa sehemu zile zenye maradi sana, wafunge simu yao wanapo mvua inataka kuanza kunyesha na wasitumie earphone.
Channel 10 imezungumza na baadhi ya mashuhuda wa tukio hili, nao wakawa na haya.
Alikuwa na headphone masikioni akisikiza simu yake, pia alifungulia muziki tukajua ni nini kilichotokea. Sasa ikapiga radi, ilipopiga radi humo ndani tukawa tumeanguka hapo chini kwenye gunia hizo.
Kwa kama watu nane hivi ambao tulikuwa kwenye hili banda, lakini sasa ndani ya watu nane, ina maana radi ilivyoanza, ilivyopiga imekaja kupiga kwenye mti, tukaona kama mwanga fulani hivi umejitokeza.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Rungwe Julius Chalia amesema tayari ndugu mfanyabiashara huyo wameshafahamika, lakini pia amewataka wananchi kuwa makini na matumizi ya vifaa ambavyo ni hatarishi vinavyoweza kuruhusu radi kupiga hususan nyakati za mvua ili kuepuka vifo visivyo vya lazima.
Ukitazama mti huu unaweza kudhani labda ulikuwa ukichagua